Habari, karibu katika video yetu ya kwanza katika mwendelezo katika mafunzo kuhusiana na kuandika concept note, ambapo katika video hii nataka kukuonyesha nini maana ya concept note na kwa nini tuandae concept note. Concept note. Concept note hii ni document ambayo inatakiwa ibebe taarifa ambazo ni accurate na relevant, ambazo zinashawishi na kujenga hoja kwa nini unataka kufanya research hiyo unayopropose. Kwa hiyo inawasaidia watu kufanya maamuzi kuhusiana na either wa approve research concept yako au wasi approve. Na ni document ambayo tunaandaa kwa ajili ya kuwawezesha department wapate idea ya research ambayo tunataka kwenda kuifanya, ili wakishaipata hiyo idea wakupe assistance kwenye process nzima ya kuandika proposal yako, na ikiwezekana wakuallocate supervisor au supervisors ambao ni relevant au appropriate kulingana na hiyo study yako. So it's a document ambayo ni kawaida huwa inatakiwa isiwe zaidi ya peji 4, na huwa tunaiandika kwa sababu our professors wako so busy, kwa hiyo huwa hawapati muda wa kutosha sana mwanzo mwanzo kabla hawajaelewa kazi zetu kupitia zile proposal zetu ambazo tunaziandaa. So ukitaka kuwa wini, unaandaa concept note ambayo kwa sababu ni ka page ka 4, unamuomba akakapitie. Akakapitia sasa anakuwa na room kubwa ya kukupa opinion zake, ya kukupa guidance nzuri kwenye kazi yako nzima, kwa sababu concept note in short ni summarized research proposal. Umesummarize research proposal yako kwenye page 4 ambayo sasa unataka mtu apate picha ya kile unachotaka kukifanya. Kwa anakupa comment kwenye 4 pages, lakini ni fact wewe zinakusaidia kwenda kuexpand na kutengeneza concept proposal ambayo una guidance nzuri kutoka kwa supervisor wako. Haya, kwa nini sasa tunaandaa concept note? Tunaandaa concept note kwa sababu kubwa 4. Sababu ya kwanza ni kutaka kuiwezesha department zetu au supervisor, walimu wetu waliotufundisha kwenye postgraduate studies kuelewa area ambayo tuko interested kufanya utafiti. Eneo ambalo unakuwa uko interested kufanya utafiti wako, concept note inawezesha university au department kupata uelewa kwamba okay, Mwingira sasa anataka kufanya research kwenye area fulani. Sababu ya pili ni kuiwezesha department kufanya decision kuhusiana na eneo ambalo una propose kama ni fit kwa ajili yako kama mwanafunzi, utaweza kwa manage hiyo study unayo propose, au pia kwa ajili ya department. Je, iko within the priorities za department, iko ndani ya maeneo ambayo yanaweza yakafanyiwa utafiti na department, kwa sababu hatufanyi tu utafiti, nafanya utafiti pia ule ambao unakubalika kwenye hiyo department yako. Lakini pia tunaandaa concept note kwa sababu tunataka kupata support na guidance kutoka kwa department, kutoka kwa supervisors na kuwa allocated na appropriate supervisors. Once department ikishaelewa unataka kufanya study kwenye eneo gani, sasa watajua okay, kwa eneo hili supervisor ambaye atamfaa kumsimamia kutegemea na nature ya hiyo study, kutegemea na method ambayo unazitumia, methodology ambayo utaitumia umepropose kwenye concept note yako, watasema this could be the right supervisor for this person. Kwa hiyo it's a very nice it's a very necessary stage ya wewe kupata appropriate supervisor ambaye mtakwenda naye vizuri. Alafu pia concept note inaandaliwa kwa ajili ya kusave time na resources hasa za wanafunzi. Time, my friend, kwenye kuandika, kwenye kusoma ni resources ambayo ni scarce. Sasa ukiinvest muda mwingi ukaandika proposal ndefu bila kuwa na guidance nzuri, bila kuwa na ile attachment nzuri na supervisor wako, utajikuta mwisho wa siku umemaliza kuandika proposal, umeruhusiwa kwenda field kwa haraka haraka kama experience yangu inavyonionyesha, but at the time uko field shida inaanza, tool unazozitumia zinakuwa hazijibu maswali yako.
Unarudi umetoka field, umejikunja mwenyewe, umeandika research, umemaliza mpaka dissertation yako, unaenda kufanya submission, inakataliwa au inaanza kuwa na complication nyingi mpaka unajikuta unalazimika kuanza kupika data, kwa sababu in fact kuna vitu vingine unaulizwa wakati au umeshatoka field. So concept note ndio tiba ya hiyo kitu. Unaandika concept note 4 page, una share na supervisor wako vizuri, mnaelewana na wakishaelewa then sasa ndio unaenda una deep kwa ajili, unaenda una dig kwa ajili ya kuandika a full proposal. So hizi ndio sababu nne kubwa za kwa nini tunaandika concept note at very initial stage of our research process. Natumaini utakuwa ume enjoy video hii, na kama utakuwa una swali lolote au unataka assistance yoyote kuhusiana na hichi nilichokizungumza leo, basi unaweza ukani text kwenye WhatsApp kupitia namba ambayo inaonekana hapa kwenye screen, basi na tutaona jinsi ya kukusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza, tuonane katika lecture inayofuata.